Tunaendelea na sehemu ya 4 ya huyu msichana wetu anaitwa Veronika. Veronika last time tuliishia, anasema baada ya kuja huyu dada na kuwakuta wakiwa chumbani na yule mpangaji mpya, na mpangaji mpya akiwa yuko na boxer, alimfukuza kama mbwa, akamwambia atoke nje. Na Veronika anasema baada ya kwenda ndani nilikaa sana kwa muda mrefu nikiwa nachungulia dirishani nione kama huyu dada atatoka ili niende nikamuulize huyu mpenzi wangu nini kimeendelea, lakini sikuona yule dada akitoka. Hata jioni ilipofika giza linaanza kuingia, sikumuona huyu dada akitoka kule ndani. Ndipo Veronika alipoamua kusema ninaenda nikajue nini mbivu na mbichi huko huko ndani. Veronika anasema nimefika dirishani nikakuta huyu dada anaongea, na huyu dada alikuwa anaongea sana, yaani anaongea sana na analalamika. Maneno niliyobahatika kusikia yalikuwa ni maneno haya kutoka kwa huyu dada kwamba unanifanyia hivyo ni kwa sababu mimi ninakupenda sana wewe, na ndio maana wewe hujali hata hisia zangu, ndio maana mara nyingi sana unakuwa uko busy na mambo yako. Lakini huyu kaka naye alijibu, alisema maneno haya, sio kwamba najali mambo yangu mimi, wewe ulinilazimisha mimi, ninakwambiaga kila siku mimi sijawahi kukupenda wewe kabisa, lakini kwa sababu unanijali na unanithamini ndio maana naonaga aibu hata kusema nikuumize. Ona kama sasa hivi ulivyonisaidia kwenye matatizo yangu yote. Mimi hapa mjini sina baba wala mama. Mimi hapa nipo mimi kama mimi, lakini wewe umekaa nafasi ya baba na mama, ndio maana nakuthamini. Lakini wewe thamani yangu mimi kwako unaona kama utambui, kwa sababu mara nyingi sana nafanya vitu kwa ajili ya kutaka kulipa wema wako unaonifanyia mimi, lakini wewe unachukua kama fimbo sometimes. Unahisi labda sijui ninakupenda. Naomba unielewe, sijawahi kukupenda. Narudia tena, sijawahi kukupenda, wewe umenilazimisha. Ndipo huyu dada aliposema, kwa hiyo hunipendi hata kidogo? Akasema sio sikupendi hata kidogo, nakupenda kama rafiki, nakupenda kama dadangu, nakupenda kama mpenzi wangu ambaye tumeshia kitanda, lakini si kwamba nakupenda hivyo au nina malengo hivyo. Naomba niongee nisionekane mnafiki mbeleni. Ndipo huyu dada aliposema, kumbe ndio maana kutwa nahangaika mimi nikibeba mimba unafanya juu chini nitoe, kila nikibeba mimba unafanya juu chini nitoe ili nisizae na wewe. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi hapa nilipo ni mjamzito, nina mimba ya miezi 3, na hii mimba sitoitoa mpaka uwe baba wa mwanangu. Kama unafikiri mimi natumia nguvu kuwa na wewe, basi natumia nguvu hata kwenye huyo mtoto. Ndipo huyu kaka alisema, unaniambia nini Anita? Akasema, nimesema hivi, hapa nilipo ni mjamzito na hii mimba siitoi tena mpaka wewe utakapokuwa baba wa mwanangu. Kama kubadilika utabadilika mbeleni. Huyu kaka alinyamaza kimya kwa muda mrefu sana. Baadaye nilimuona ameanza kuongea kwa sauti ya upole, si kufoka kama alivyokuwa akifoka mwanzo. Alisema, naomba unielewe mpenzi wangu, mimi naomba nisikudanganye kwa namna yoyote ile. Naogopa kuwa mbaya kwako. Wewe unanilazimisha mimi kuwa na wewe. Sikatai mimi kufani na wewe, naweza na nimefanya kwa miaka mingi, sasa tunaenda mwaka wa 3, lakini kila siku narudia kulisema hili neno. Si kwamba nilikuwa na malengo ya kusema eti nini nitakuwa na wewe milele. Naogopa nitakunyanyasa, baadaye nitakuzoea, nitakunyanyasa. Naongea maneno wakati hatuishi pamoja, huoni kama yana uzito? Sasa huyo mtoto ukisema ulazimishe azaliwe kwako, sawa, mimi sikatai, mwache azaliwe. Je, una hakika huyo mtoto mimi nitakuwa ni baba? Akasema huyu dada, unamaanisha nini ukisema hivyo? Huyo kaka alisema, una hakika kuwa mimi nitakuwa ni baba wa huyo mtoto? Maana shida sio mtoto kuzaliwa, shida nitakuwa ni baba wa huyo mtoto. Ndipo huyu dada akasema, sijakuelewa unamaanisha nini? Akasema, sikia nikwambie kitu kipenzi, mimi sio mjinga hivyo unavyofikiri wewe. Mimi najua kama wewe una mwanaume zaidi yangu mimi, lakini hilo sio sababu inayofanya mimi nikuchukie. Najua mimi ndio chanzo cha wewe kutafuta huyu mwanaume awe kama mpoza roho kwako au mtu wa kukufariji ninapokuwa mimi nakukwaza, kwa sababu huyu mwanaume mtafuta wakati uko na mimi, na baada ya mimi kukwambia ukweli kwamba sina malengo na wewe, na umemtafuta huyu mwanaume ili akufariji. Nina asilimia zote kwamba huyu mtoto anaweza kawa ni mwanangu mimi, kwa sababu wewe unanipenda mimi na unapenda kufanya kila kitu na mimi. Lakini nakuuliza, una uhakika mimi nitakuwa ni baba wa huyo mtoto? Huyu dada alinyamaza kimya, akasema, sikia nikwambie kitu, Hiyo mimba najua ni yangu, lakini unaweza ukazaa huyo mtoto na nikawa ni wa kwangu, lakini mimi nisiwe baba wa huyo mtoto. Kuwa baba si kuwa mtoto ana ubini wa kwangu, si kuwa amechukua upande wangu. Kuwa baba ni ile kulea mtoto, kusimama kwenye kila kitu kwa mtoto, ndiyo kuwa baba. Kama nataka kulea mwenyewe mtoto ili mradi tuwe na damu yangu, sawa, zaa. Lakini kama unahitaji mwanaume atakayelea na wewe mtoto, kipenzi, mimi sipo tayari. Labda unisubiri mpaka atakapokuja kubadilisha mawazo. Huyu dada alisema, najua sasa hivi huwezi kubadilisha tena mawazo, kwa sababu tayari kuna mbwa yupo humu ndani. Nimefanya makosa sana wewe kukuleta humu ndani. Nilikusaidia upate sehemu ya kuishi, lakini kumbe nilikuwa najichimbia kaburi mimi mwenyewe. Najua kama una mahusiano na huyu hapa, niliwasikia siku ile una mahusiano na huyu msichana humu ndani, na ndio maana wewe hunitaki tena mimi totally. Mbona kipindi cha nyuma ulikuwa unaongea directly hivyo? Ni kwa sababu sasa hivi kuna mtu yupo amejaa kwenye moyo wako. Sasa nikwambie kitu, mimi ninaondoka. Ninaondoka, kitakachotokea wewe ndio utakuwa sababu kuanzia sasa hivi. Huyu dada aliondoka kwa hasira. Huyu kaka akasema naomba nitarudi. Hebu rudi kwanza, rudi tuongee. Akasema sirudi kuongea kwa namna yote. Kama mimi nitakufa, chanzo itakuwa ni wewe na nitaandika chanzo ni wewe. Kama mimi nitakuwa hai au kwa lolote litakalotokea, basi wewe unahusika kwa asilimia zote. Dada huyo alitoka nje kwa haraka na akanikuta mimi nilikuwa nimesimama pale pale kibarazani, sikio nilikuwa nimeegeshea wapi kwenye dirisha. Yaani nimebaki nimeganda vile vile, hata kukimbia nashindwa kwa sababu uwanja wetu jinsi ulivyo pana uwazi mkubwa sana. Kwa hiyo hata ukitoka hivi ukianza kukimbia lazima mtu atakuona kwamba huyu alikuwa ametokea hapa, kama sio nje. Basi huyu dada alinikuta, akanitizama, akaondoka. Na huyu kaka akawa anakimbia anamfuata huyu dada. Lakini tulikutana mlangoni na huyu kaka alirudi. Huyu dada alibamiza mlango akaondoka, bamiza geti akaondoka zake. Tuliingia ndani nikamwambia kuna nini kinaendelea? Huyu kaka alisema achana nayo. Hebu subiri kwanza nijaribishe kumpigia simu. Kaka huyu aliwasha simu yake, ndio alikuwa anampigia huyu dada. Lakini dada hakuwa anapokea simu, alipiga sana simu, alipiga sana simu. Huyu dada alikuwa hapokei simu. Huyu kaka nimeona amechanganyikiwa sana. Nikamwambia mbona umechanganyikiwa sana? Akasema namjua akili zake huyu. Kuna mambo kidogo tokea alivyokukuta huyu ndani ujue hatujaelewana. Tulikuwa tunagombana tokea ule muda mpaka sasa hivi huwezi amini. Lakini ameondoka hapa anasema kwamba yeye lolote litakalomtokea mimi nitakuwa nahusika. Kwa hiyo naogopa asije akajidhuru. Nikamwambia hawezi kujidhuru, kwa nini ajidhuru? Akasema humjui akili zake huyu. Yaani huyu anaweza akanywa hata sumu hapo napomuona. Namjua mimi. Ndio maana naogopa asifanye maamuzi makali alafu ni ana mimba yangu. Mimi kuongea hivyo nijisikia vibaya. Na yeye mwenyewe alijua kwamba nimejisikia vibaya, akasema naomba unisamehe mke wangu. Yaani imebidi tu nikwambie ukweli, mimi sio muongo. Mimi ni mwanaume ambaye sio muongo. Kama napenda napenda, kama sipendi sipendi. Kwa hiyo nimebidi tu nikwambie huyu dada mimi ni mdada ambaye nipo naye kwenye mahusiano na ni muda mrefu kidogo, unaweza hata tunaenda kama mwaka wa 4 au wa 3, kitu kama hicho. Lakini tangu nipo naye sijawahi kusema eti nilikuwa na malengo na yeye, hapana. Lakini yeye mimi najua ananipenda sana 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 sana, yaani yupo tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu. Lakini ndio hivyo, mimi unajua mapenzi hayalazimishwe, mapenzi mtu unapenda mwenyewe. Na mimi nikamwambia nikuulize kitu, wewe ushawahi kunipenda mimi? Huyu kaka alijibu mimi nakupenda wewe sana na nimeshajua kwamba mimi nakupenda wewe. Nikamwambia kwa nini unasema unanipenda mimi? Akasema kwa nini unaniuliza hivyo? Nikamwambia mara ya kwanza mimi nilikuja nikavua nguo mbele zako, uliniambia nivae nguo, unaniona mimi kama mdogo wako wa tumbo moja tena. Na mara ya pili tumekuja tumefanya mapenzi, na baada ya kumaliza ukaniambia nivae nguo niondoke. Unajuta ulichokifanya na unaomba sana samahani na nisahau kama tuliwahi fanya kitu kama hicho. Kwa nini unakuwa hivyo na kwa nini unasema hivyo? Ni dhahiri kwamba wewe mimi hujawahi kunipenda. Huyu kaka aliniambia siri ya moyo, mimi nisikudanganye, mimi wewe tangu siku ya kwanza nakuona nilikupenda, na nilijua kwamba wewe unanipenda tangu siku ya kwanza, ila tulipendana. Kama nakumbuka wakati nimeingia nilikukuta ulikuwa umesimama kibarazani. Nilivyokuona niliduaa kwa sekunde kadhaa, nilikuwa nakutizama, Na wewe hukupepesa macho, ulikuwa unanitizama kwa macho ya kunifurahia. Hicho kitu hakijawahi kutoka kwenye akili yangu. Ninakupenda wewe zaidi unavyofikiri wewe. Kitu nilichokuwa naogopa ni haya ambayo yametokea sasa hivi. Nilitaka nisiwe na mahusiano na wewe hata nitakapohama humu ndani. Kwanza kuheshimu mama mwenye nyumba, pili huyu mchumba wangu hapa ni kwao. Wewe umeishi na mchumba wangu mimi kama mtu na mdogo wake. Nilikuwa nasikia sifa zako hata kabla sijakuona. Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza ni kwamba kama kuna lolote litatokea au mimi kuja kukuoa wewe au mimi kufanya jambo lolote, huyu dada lazima angesikia, kwa sababu anamuita mama yako wewe mama. Ni mama aliyekuwa akimsifia sana kwamba hata akiwa na shida ndio mama anayemshauri. Kwa hiyo niliona nyinyi tayari mmeshakuwa familia, nilikuwa nashindwa namna ya kusema nitawaweka mbali. Kwa hiyo ndio maana nilitaka hiki kitu kisitokee hapa. Hata kama kitakuja kutokea basi iwe ni baadaye sana. Nikawa nimeshafanya juu chini, huyu dada yuko mbali sana na nyinyi. Lakini sasa imeshindikana, imekuwa kama ilivyokuwa, na sasa mambo yako hadharani. Maana najua kama mimi na wewe ni wapenzi. Nikamwambia amejuaje? Akasema umesahau siku ile hospitali pale nyumbani au umejisahaulisha? Nikasema okay sawa, nakumbuka. Nikasema kwa una malengo gani na mimi? Akasema siwezi kusema na malengo yoyote na wewe kwa sasa, hata nitakapoona ending ya mimi na huyo mtu, kisha niambia ana mimba. Unafikiri hapa nini kinafuata? Kama sio kulazimishana kufungishana ndoa hapa. Naomba kwanza nisitamke neno lolote, lakini ninachokuomba, naomba uendelee kunipenda kama mimi ninavyokupenda. Tutaangalia mwishoni nini kitakuwa. Kama huyu dada atakubali kutoa ile mimba, mimi nitakuwa niko huru. Nitatangaza kwamba mimi na wewe nasubiria umalize masomo hadi chuo kikuu halafu tuoane. Lakini kama hakuna kitu cha kutolewa mimba, siwezi kuruhusu mwanangu azaliwe nje ya ndoa. Ni lazima nitamuoa huyu dada. Salome anasema maneno haya ni kisu kwangu. Maneno haya yananiumiza vibaya mno. Nikawa najiuliza ni nini hiki? Kwa nini? Kwa nini huyu dada akafanya hiki kitu? Mbona kama namforce huyu mshikaji? Lakini kaka aliongea hivyo na akaniambia njoo tukae mke wangu. Njoo tukae. Wakati tumekaa amenikumbatia na mimi nilikuwa nalia kwa sababu maneno aliyoongea yalikuwa ni makali, alienda moja kwa moja kunikata. Kwa sababu nilikuwa najua tayari mtu ana mimba na anasema mimba yake ina mimba miezi mitatu sio anaenda minne. Hebu imagine kwamba hiyo mimba sio kitu kirahisi kutolewa. Kwa hiyo tumekaa pale, kaka alikuwa hajui kama mimi nalia, lakini mimi nilikuwa ninalia. Ndipo tulisikia hodi, na hii hodi ilikuwa ni sauti ya mama. Mimi nilitoka nikajifuta haraka, nikakaa kwenye kiti, nikamwambia karibu, na mlango tulikuwa tujafunga. Mama aliingia, aliponiangalia alijua kwa sababu moja kwa moja mimi nilikuwa ninalia, na alimuona huyu kaka yeye alikuwa amekaa tu yuko sawa, kwa sababu yeye kaka alikuwa hajui kama mimi nilikuwa ninalia. Unajua ile mtu umekaa mnaangalia TV wote, lakini nimemlalia yeye kwenye kifua pembeni. Kwa hiyo hajui kama mimi nilikuwa nalia, lakini mimi nilikuwa ninalia sana. Na baada ya kuwa nimekaa kwenye kiti sasa, kaka ndo aliniona kwa niuliza, wewe Veronica, kwani unalia? Nikamwambia hapana, sisi kichwa tu kinaniuma. Akaniambia unajua kumekuwa umekaa hapa, mimi sijui kama unalia. Mama karibu. Akamkaribisha mama yangu. Mama akauliza huyu analia nini? Akasema ndio nashangaa mwenyewe namuona sasa hivi kama alikuwa analia. Mama aliniuliza una shida gani? Nikamwambia kuna kitu tu hapa nimekutana nacho sijakipenda, kilikuwa kinaniumiza. Lakini kaka alisema sasa si ndio ungeniambia, umekaa hapo unalia mimi hata sielewi. Unajua tunaangalia TV yote kumbe wewe unalia. Niambie mamangu shida ni nini? Huyu kaka ajabu. Alitoka kitandani akaja mpaka pale pale nilipokaa mimi. Nalipiga magoti. Akaniambia, niambie shida ni nini? Unalilia nini? Au kipi ambacho umekiona ni kibaya zaidi mpaka unalia? Lakini mimi nilikuwa ninaendelea tu kulia, mama akabaki anashangaa elewelewe. Nikanyanyuka nikaondoka. Mama sijui alikuwa ameenda kumwangalia, sijui alikuwa ameenda kuuliza nini, mimi sijui, niliwaacha. Lakini mimi niliingia chumbani, nikaenda nikajifungia mlango. Baada ya hapo mama alirudi akagonga mlango, sikufungua mlango. Hata saa 4 usiku imefika, sikula chakula, sikufanya chochote, mimi sikufungua mlango. Huyo kaka alikuja akaniambia, mama amefungua mlango huyo. Naona mama alikuwa anamwambia kwamba afungue mlango. Mama akamwambia hapana, hajafungua mlango. Ndipo huyo kaka alipokuja dirishani kwangu akagonga kioo akaniambia, Veronica, tafadhali naomba ufungue mlango, unanichanganya, unaniweka kwenye mazingira ambayo mimi sielewi. Yaani huyo kaka anaongea maneno, mama yupo. Sasa sijui mimi ameongea nini huko, lakini kaka anaongea hivyo. Akasema naomba ufungue mlango rafiki yangu, fungua mlango tafadhali.
Fungua mlango, lakini mimi nilikuwa sifungui mlango na ndani kukugiza tu. Akamwambia mama, tafadhali hebu fanya, hakuna funguo ya chumbani? Akasema hamna, funguo zote zipo kwenye hiyo key moja hii ambayo iko, yani kile kisa kimoja cha funguo, kile kicheni kimoja cha funguo kipo na anacho yeye mwenyewe, kwa hiyo hakuna funguo nyingine. Huyo kaka alisema, Veronika, usifanye hivyo ndugu yangu, nakuomba basi nisamee, mimi nimekosea, mimi nimekuumiza pasipo mimi kujua, lakini mimi nilikuwa namsikia, sikutaka kufungua mlango. Ndipo kaka alipotamka maneno haya mbele ya mama yangu mzazi, nikabaki na shangaa. Naomba kwa leo tuishie hapa, tutaendelea kesho. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kwa invite na watu wengine pia waje wasikie, waone, watazame, wafurahie, wajifunze juu ya jambo ambalo limemtokea mtu na huyu mtu tupo naye katuhadithia, akasema lifike na nyinyi mjifunze. Kwa naomba kwa leo tuishie hapa na asanteni sana.